Now, season imeisha, somehow tumeanguka mpaka number 4. Navyosema tumeanguka, Stein Warriors tumeanguka mpaka number 4. Tumepoteza mechi mbili. Mechi mbili. Nimeshindwa kuelewa vizuri imekuwaje kwaje. Mnaweza mkanifundisha? Mnaweza mkanifundisha? Mnaweza mkajaza hapo kwenye comment mkaniambia exactly why tumeanguka mpaka number 4 even though tumepoteza mechi mbili. Watu waliokuwa juu yetu namba 2 na namba 3 hawajatufunga na wamepoteza mechi nyingi zaidi kuliko sisi. Especially ukiangalia timu namba 3 JKT ilikuwa ni walkover, ambayo tusiingie katika hiyo story, we know what happened. Lakini najua wakiongea head to head hawajatufunga. Walkover manake sisi tuli forfeit the game somehow, na kama kuforfeit sio kufungwa, that means head to head haijawahi kutokea between us, na ndio maana sisi tumeondoka na 0, wameondoka na 2 points, kwa sababu wamekuwa awarded hizo 2 points na sisi tumeforfeit according na viongozi wetu wa ligi. Sasa najua FIBA inaangaliaga head to head, au nakosea? Nisiseme najua kama mimi hapa ndio mwisho wa kila kitu. No, that's not true. That's not true. Nimesema kwamba sielewi, sielewi. Kwa uelewa wangu mdogo nilikuwa najua ni hivyo, na kama ingekuwa sio head to head, that means katika goal difference sisi tumewashinda. Kwa that means JKT wangekuwa chini yetu. Lakini all in all it doesn't matter. Kama ile walkover ilivyotokea, kuna vitu vingi havieleweki mpaka sasa hivi. Sidhani kama kuna communication iliyoenda public inaambia watu kwa nini kweli ile walkover imetokea, kwa nini mashabiki waliokuja kuangalia mechi wamelipa wamekosa ile mechi, na kama kulikuwa kuna malipo au kuna njia ya kurudishiwa hela yao, maana hawajaona mechi. Watu wengine najua mimi nimeangukiwa na fine, mimi nimeangukiwa na suspension I guess. Sawa sawa, najua kuna ufafanuzi zaidi. Ningependa ufafanuzi wa ndani zaidi, ningependa na mimi nisikiwe kesi yangu. Lakini mpaka sasa hivi ndio iko ilivyo. Inabidi tuheshimu, inabidi tuheshimu sheria iliyokuwa na sheria ndio inasema kwamba nimekuwa suspended. Sawa, mpaka sasa hivi ni sawa, nimekuwa suspended, nimeserve time yangu, sijakuwa pale katika bench. Wamesema mpaka end ya regular season, kwa hiyo katika playoffs naweza nikarudi, na fine imepigwa ya 300,000. Yes, na team imepigwa walkover, sijui kwa nini. Usually kama mchezaji au kocha akileta matatizo, yeye ndo anakuwa penalized, sio the team. Lakini somehow team imekuwa penalized even though mwenye makosa unasema ni head coach ambao ni mimi. So imetokea iliyotokea, it's ndio ilivyokuwa, kwa inabidi tuheshimu iko kitu, ndio ilivyokuwa, inabidi tuheshimu. Lakini communication ingekuwa nzuri sana. Najua fans wengi sana wanalalamikia mpaka leo na wananiulizia mimi, kwa kweli sina majibu. Kwenye majibu mnge demand kwa viongozi watupe haya majibu. Kwa nini timu imekuwa penalized? Kwa nini coach wa Stein Warriors amepigwa suspension? Kwa nini amekuwa fined? Ingekuwa vizuri ili mashabiki na wenyewe waliolipa hela yao, waliotoa jasho, wengine wamesafiri kutokea mbali sana kuangalia ile mechi, na wenyewe waridhike hata kidogo, wapate closure. Nisiseme waridhike, wapate closure, because mpaka sasa hivi najua watu wamepoteza hela zao, ni wamepoteza, wamekosa ile mechi, alafu hamna any communication inawaambia exactly nini kilitokea. So ingekuwa vizuri kama hiyo ingetokea, ningeomba, lakini jamani, to respect Sheria. To respect sheria, na mpaka sasa hivi iko hivyo, ndo ilivyo. Kwa hiyo kama kuna maelezo tunahitaji, tufate the proper channels. Tufate proper channels kuweza kupata hizo hapo. And I hope hapa nipokuwa I'm not breaking any protocol. Naongea tu, nauliza. Nimetoa mshangao wangu kwa sababu najaribu kuambia na wale mnaoniuliza mimi kwa nini, kwa nini, kwa nini. Mimi sina explanation ya kuambia ni kwa nini. Kwa hiyo nataka nitoe in general tu because naulizwa maswali mengi sana. Sina explanation. Sina explanation kwa kweli. Explanation inaweza kutoka kwa viongozi wetu. Viongozi wetu na wako. Labda one of these days wata address hii kitu na tunaweza kuelewa kwa undani. Yes. Anywho, playoffs ziko around the corner. Sisi tutacheza na Outsiders. Stein Warriors tutacheza na Outsiders. And I think zitakuwa very interesting. Playoffs zitakuwa very interesting. Maandalizi yanaendelea. I think kila team itakuja at their best. Kwa hiyo kama wewe ni fan, kama wewe ni mchezaji, kama wewe ni kiongozi, najua wote tunategemea playoff itakuwa katika intensity ya juu. Ndio tunategemea hiyo kitu. And I think ita live up to it. I think itakuwa very, very entertaining. Itakuwa very entertaining. Na ndio hapo napo kila mwaka katika playoffs ndio tuseme wale icons au legends wanakuwa molded, wanaanza kutengenezwa. Tutaona watu wata stand out. Katika regular season ni fun, it's good, lakini intensity sasa hivi inapanda kidogo. Inapanda kidogo. Na sukari zitapanda kweli kweli. Sukari zitapanda kweli kweli. Ombi langu kwa wachezaji wote, sio wachezaji tu wa Stein Warriors, wachezaji wote, coaches wote. At the end of the day tunataka kujenga basketball yetu. Naomba tuangalie sukari. Intensity itapanda, lakini muhimu zaidi tuangalie sukari. Najiongelesha na mimi mwenyewe, sio kama nawasema nyinyi, na mimi. Tuangalie sukari zetu, tukuze mchezo wetu, kwa sababu hiyo ndio nia yetu. At the end of the day, hiyo ndio nia yetu. As much as intensity itapanda, jamani, tuangalie the bigger picture. The bigger picture is huu mchezo ukikua, it means wote tuna benefit. Wote tuna benefit. Macho mengi zaidi yatakuwa katika mchezo wetu. It means kwamba kutakuwa kuna opportunities nyingi zaidi. So, na hii inaanza na attitude. So tuangalie, tulinde attitude zetu. Tulinde attitude zetu. Tukuze mchezo wetu. Tuangalie sukari. Naongea kwa wote, na waombeni wote. Na mimi mwenyewe najiongelesha. Sukari jamani, sukari. Tupunguze sukari.